Allah azza wa jalla anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyajlis falyanam. Hakusema nakae alale, hapana. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye ana hope, anatarajia mema, anatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku atakapokutana na yeye, basi nafanya hivi, falyamal amalan salihan, nafanye amali njema, kisha wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na hizo taa zake na mtu yoyote, ufanye kwa ikhlas lillahi tabaraka wa ta'ala. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, faman kana yarju liqaa rabbih ay thawabahu wa jazaahu salih, yule anayetarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo mema, falyamal amalan salihan ay muwafiqan li shar'i llah. Amali haiitwi ni amali njema ila ikiwa amali yako imeambatana na sharia iliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amali unaweza ukaitazama kwa macho ukaiona hii ni amali nzuri, lakini amali haiitwi ni amali nzuri ila ikiwa imeambatana na sharia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, imeambatana na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam alivyofundisha. Kisha sharti la pili, wala yushrik biibadati rabbih ahada, ay alladhi yuradu bihi wajhu Allahi wahdah, amali ambayo ndani yake imekusudiwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Muislamu unayenisikiliza, hii aya wallahi ni aya hatari sana na ni aya muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Hii aya inatupatia khulasa, summary ya maisha ya mwanadamu. Wataka kujua mwisho wako utakwenda vipi kukutana na Mola wako? Kila mmoja hii siku inamtia hofu. Kila mwanadamu hakuna kitu inamtia hofu kama siku kukutana na Mola wake. Hadha a'zam yawmin fi hayatik, ni siku ya kipekee katika maisha yako, kwa sababu mambo mengine pengine una experience nayo ushayahi kuyatokea katika maisha yako ya kidunia, lakini hakuna hata mmoja ambaye ashaonana na Mola wake hapa. Nani ameshaonana na Mola wake? Hakuna. Na anayeonana na Mola wake ameshakwenda, hatujui kuna habari gani huko, zimekatika habari zake. Kwa hivyo hii aya wallahi ni aya adhima jiddan. Muislamu atakiwa aiweke siku zote nasba ainaihi. Sisi tufanye matendo mengi mazuri, taa, kila sampuli za taa, na hakuna anayefanya taa kisha akitarajia siku ya kiyama amali yake yatarudishwa mwenyewe. Hakuna anayetarajia hivyo, lakini huenda wewe amali zako zikarudishwa bila wewe kujua, au pengine ulikuwa unajua lakini sheitani akikushawishi, stahwatka shaitan. Allah anatuambia yoyote anayetarajia thawabu ya amali zake zote alizozifanya siku ya kiyama, basi falyamal amalan salihan, nafanya amali njema. Amali njema ni amali iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndani yake kuwe na ikhlas. Usifanye amali kwa ajili ya riya, usifanye amali kwa ajili ya watu wa kusifu. La tatlubi thanaa ala nnas. Wallahi mwanadamu hakufaidishi kitu, mwanadamu hakufaidishi kitu. Utlub ridha Allahi jalla wa ala, tafuta radhi za Mola wako, wachana na wanadamu. Ridha nnasi ghayatun la tudrak, wanadamu radhi zao huwezi zifikia. Mwanadamu mtendee utakavyomtendea, lakini hawezi ridhika. Sasa ya nini kujisumbua na viumbe mwenzako? Aqbil ala rabbik, mlekee Mola wako, mridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ghayatu amanik, lengo kubwa lako wewe, waajiltu ilaika rabbi litardha. Bas, achana na watu, kwa sababu siku ya kiyama itakayokufaa ni amalun salih alladhi Tawaffara fihi hadhani shartan, ambayo imekamilisha masharti mawili. Amal haitomfaa muislamu siku ya Kiyama ila ikiwa imekamilisha masharti mawili. Awalan, mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kufuata Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo neno lake aliposema falyamal amalan salihan, yani muwafiqan lihadyi nabii sallallahu alaihi wasallam, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hadha huwa al-ikhlas.